Mpendwa mtazamaji wa TV ya Sibuka, na kukaribisha katika kipindi chetu kizuri kinachohusu makala ya wanawake. Lakini pia napenda nikuambie kwamba hata kama wewe sio mwanamke, mambo yanayomhusu mwanamke ni lazima yatakuhusu, na kwa sababu tunaongea habari za Mungu ni lazima zitakupa faida. Kwa hiyo naomba usitoke mbele ya TV yako, kaa pamoja nasi ili tuweze kujifunza katika kipindi hiki chetu kizuri cha wanawake. Mimi naitwa Mama Mchungaji Beatrice Mgonja kutoka kanisa la EAGT Jesus Village, karibu kabisa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninakukaribisha katika kipindi chetu ili tuweze kushiriki neno la Mungu kwa pamoja. Kabla hatujaendelea na kipindi chetu, naomba tujiweke mbele za Mungu. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako kwetu. Umetupa tena nafasi kushiriki pamoja katika kipindi hiki kwa njia hii ya TV. Naomba uwe katikati yetu kupitia Roho wako Mtakatifu, utusaidie Bwana, wasaidie hata watazamaji na mimi pia unisaidie ili tuweze kushiriki vizuri na kuweza kujua mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Kipindi chetu hiki cha leo tutajifunza mwanamke uweze kudhibiti hasira. Mwanamke uwe na uwezo wa kudhibiti hasira. Mwanamke uweze kudhibiti hasira. Unajua mwanamke anaungana na jamii. Mwanamke anahusika na watoto moja kwa moja, mwanamke anahusika na mume, mwanamke anahusika na familia, mwanamke anahusika na majirani, mwanamke anahusika kanisani. Yaani mwanamke yeye kila mahali yuko pale. Na sasa kwa sababu maisha ni maisha, lazima katika hayo mahusiano ambayo mwanamke ana mahusiano mengi kuliko mtu mwingine yoyote. Mimi naweza nikasema mwanaume anaweza akawemo ndani au mume anaweza akawemo ndani, lakini uwepo wake unaweza usitambulike sana kama hakuna jambo lolote ambalo limetokea linalohitaji utatuzi wake. Lakini mwanamke atakutana na wageni nje, mwanamke atahusika na watoto, mwanamke atahusika na majirani, mara maji yamemwagika kwenda kwa jirani, ni mwanamke anaulizwa. Kwa hiyo mwanamke anaingiliana na kila sekta na kila mtu. Kwa hiyo katika hayo mahusiano lazima kuna magongano, lazima kuna kuto kufahamiana vizuri ama kuto kuelewana vizuri ama kuto kukubaliana. Kwa hiyo lazima huyu mwanamke awe na uwezo mkubwa wa kudhibiti hasira. Wakati tunaendelea katika nafasi yetu kama wanawake, tunapoendelea katika nafasi yetu kama wasaidizi, ni lazima ili jambo pia nalo tusilisahau, uwezo mkubwa wa kudhibiti hasira. Unajua, naweza nikakwambia kwamba katika kila mwanadamu dhambi inayomzinga kwa upesi ni hasira. Wengine wanaonekana kama vile hawana hasira, lakini wanazo. Tunachotofautiana ni uwezo mkubwa wa kudhibiti zile hasira. Kwa hiyo hakuna binadamu, nataka nikuhakikishie, ambaye hana hasira. Kila binadamu ana hasira, lakini uwezo wa kudhibiti hasira. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa awe na uwezo mkubwa wa kudhibiti hasira. Hebu tusome katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza, nitasoma pale. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Dhambi ituzingayo kwa upesi. Mimi naweza nikakwambia labda ziko dhambi nyingi, siwezi kujua kulingana na jinsi ambavyo ulivyo, lakini nataka nikuhakikishie dhambi mojawapo ambayo inatuzinga kwa upesi takribani watu wote ni hasira. Sasa namna unavyoweza kudhibiti hasira ndivyo watu watakavyosema, fulani hana hasira, mama fulani hana hasira, au mtu fulani hana hasira, lakini ni kile kiwango cha kudhibiti. Na ili uweze kudhibiti hasira ni lazima uwe na ukubali kulipa gharama. Unajua, kudhibiti hasira ni kujishusha pia. Kudhibiti hasira ni kuwa mnyenyekevu. Kudhibiti hasira wakati mwingine ni kukubali kushindwa na kukubali kunyenyekea, kukubali matokeo na kunyamaza kimya bila kuchukua hatua yoyote, bila kulipa kisasi chochote, bila kusema neno lolote. Kwa hiyo nasema kwamba usipodhibiti hasira yako, yani kuna hasara nyingi sana kama utashindwa kudhibiti hasira. Usipodhibiti hasira yako, utaiharibu kesho yako. Usipodhibiti hasira yako, utaharibu ndoa yako. Usipodhibiti hasira yako, utaharibu kazi yako. Usipodhibiti hasira yako, utaharibu afya yako, utaharibu familia yako, utaharibu mahusiano. Kwa hiyo hasira ni uharibifu. Ndani ya hasira kuna uharibifu. Kwa hiyo hata kama una hasira namna gani, ni lazima uwe na uwezo wa kuchunga kile kitu unachokifanya. Hata kama una hasira kubwa, chunga kitu unachosema baada ya kuwa na hasira. Chunga kitu unachoamua baada ya kuwa na hasira. Chunga mwenendo wako baada ya kuwa na hasira. Usiuze kesho yako kwa hasira, wala usiharibu hatima yako kwa hasira. Kwa hiyo unapokuwa na hasira, ni wakati wa kujua sasa kwamba sasa ni wakati wangu wa kutulia. Hasira inapokuja, ili uweze kudhibiti zile hasira, unatakiwa utulie. Kabla hujasema kitu chochote, tulia. Kabla hujaamua kitu chochote, tulia. Kabla hujafikiri kuchukua hatua yoyote, tulia kwanza, kwa sababu nguvu yetu iko katika kutulia na kutumaini. Usipotulia, hasira itakuendesha. Usipotulia, hasira itakuaibisha. Usipotulia, hasira itakutoa katika nafasi ya thamani uliowekwa na kushushwa chini. Usipotulia, hasira itakuondolea heshima. Usipotulia, hasira itakuaibisha kabisa. Kwa hiyo ukiona umepatwa na hasira, jambo la kwanza, tulia. Hebu tusome katika kile kitabu cha Isaya sura ya 30 mstari wa 15 pale. Isaya 30:15, tuone pale jinsi ambavyo Mungu anatueleza habari ya kutulia. Ninasoma pale. Kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkubali. Nataka pale nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Kwa hiyo mwanamke lazima ujue kutulia. Unajua wakati mwingine na kuna vitu vinaumiza moyo. Na nataka nitoe mfano. Unakuta labda mama huko nyumbani. Nimesema mama unaingiliana na watu wengi. Unaingiliana hata na wadada wale wanaotusaidia kazi za ndani, wale wanaotusaidia kazi za nyumbani, wale wajakazi. Wale nao tunahusiana nao. Sasa yule hawezi kuwa sawa sawa na wewe. Unajua yule akiwa sawa sawa na wewe hata kubali hiyo kazi anayofanya. Kwa sababu wewe una ufahamu mkubwa, umemwajiri. Wewe una uwezo mkubwa, umemwajiri, na una akili vizuri na unajua kila kitu. Kwa hiyo na ndio maana umekuwa na uwezo wa kumwajiri. Sasa ili na yeye akifanana na wewe, maana yake hata kubali kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba msaidizi wangu wa ndani au msaidizi wa kazi za nyumbani ni lazima uwezo wake wa kufikiri uwe chini yako na uwezo wake wa kufanya maamuzi na mambo mengine uwe chini yako. Vinginevyo angekuwa na uwezo mkubwa asingekuwa pale, alafu asingekubali kufanya hiyo kazi. Sasa unafikiri, hebu fikiri, labda anaosha vyombo nje kule, halafu vimekuwa vyombo vya udongo vingi na vimejazwa kwenye sahani, kwenye sinia ama kwenye beseni, na yeye alivyokuwa na vibeba, kwa bahati mbaya vimeanguka, ameangusha lile beseni, unasikia paa, mavyombo karakata karakata karakata. Kumbe pale unatakiwa wewe badala ya kutoka nje kuna nini, unatakiwa utulie tena, uiambie nafsi yangu na vyote vilivyomo ndani yangu muhimidi Bwana. Utulie, kwa sababu ukienda kule ni lazima utaona yale mavyombo, utapapalika pale, utaanza kuongea, utaanza kumsimanga, utaanza kumwambia na kukata mshahara, utaanza kumwambia utakurudisha kwenu, utaanza kuongea vitu. Lakini ukitulia, unajua dawa ya hasira ni kutulia. Ukitulia inashuka, ni kama pumzi imejaa sana. Sasa ukitulia inashuka.
Inapungua. Kwa hiyo ikipungua hasira, basi unaenda pale kwenye lile tukio. Wakati huo sasa tayari hasira yako imepungua kwa sababu wewe umetulia. Na unatakiwa kujua pia mwanamke na mtu yote unayenisikiliza katika TV yetu nzuri ya Sibuka, unatakiwa kujua kabisa kwamba hasira ni mtego wa shetani. Anataka ukosee. Anataka ukosee, alafu anataka kuondolea amani, alafu anataka kuondolea furaha, alafu anataka kuharibia hiyo ndoa, alafu anataka akukoseshe mahusiano na familia yako, anataka akukoseshe mahusiano na hao watu wanaokuzunguka. Hasira, anataka shetani akuaibishe kwa yale maamuzi ambayo unayatoa baada ya hasira. Unajua ukiwa na hasira unaweza ukaongea neno lolote. Hasira inaongea kitu chochote. Halafu hasira nimekwambia iko kama pumzi iliyojaa ndani. Itakapokwisha ile hasira, akili zinakujia, hivi niliongea nini pale na nilifanya kitu gani? Na nikwambie kwamba ukishakuwa umekamatwa na mtego wa hasira, yale maneno uliyoyaongea wakati ulipokuwa na hasira huwezi kuyarudisha nyuma, kwamba haya maneno sasa mimi nayafuta. Hutayarudisha. Kama uliongea mbele ya mume wako, yale maneno yataishi, na kama uliongea kwa watoto, maneno yataishi, na kama uliongea kazini, maneno yataishi, na kama hutaweza kuyarudisha. Hasa kwa sababu hutaweza kurudisha maneno, itategemeana na huyo mtu ulioongea mbele yake ana kiwango kikubwa cha msamaha kiasi gani, kwamba amekusamehe au la. Lakini hasira, ukiongea maneno hayarudi. Kuna watu wakikosana na mme wake, wanawake, akikosana na mme wake anaanza, ana hasira, anaanza kuongea maneno, kwanza mimi usingenioa, nakwambia una bahati, angenioa fulani, kwanza mimi sikutaki wewe, kwanza mimi sijui vitu gani vitu gani, yani anaongea maneno ya kumwaibisha mume wake na kumshusha pale anapokuwa na hasira. Kumbuka yale maneno unayoyaongea mume wako anayasikia yale maneno, ujue yale maneno anayaweka, anakuelewa sasa kwamba wewe uko umemweka kwenye grade gani. Kumbe unapomwambia kwanza wewe usingenioa, anajionyesha, unaonyesha kabisa kwamba umemweka grade ya pili. Grade ya kwanza alikuwa yule mwingine. Kwa hiyo sasa hayo maneno, je, ulioyanena wakati ulipokuwa na hasira unayarudishaje sasa? Yameshaenda. Je, utamwambia nilikuwa nakutania ama utamwambia nilikuwa nafanyaje? Yameshaenda yale maneno. Kwa hiyo mwanamke huwa na uwezo mkubwa wa kudhibiti hasira. Wengine walipokuwa na hasira, wanawake, anakasirika kwa jambo alilokasirika. Inawezekana ni jambo kubwa limekukasirisha na umekasirika. Anatoka mwanamke anabeba kama wana gari, anaenda kupiga vioo vya gari vyote, anavunja madirisha, anavunja ma TV, anamwaga sijui mavitu gani, anaharibu kila kitu. Hizo zote ni matokeo ya hasira. Je, hasira itakapokuwa imeisha, lile gari ulilovunja na ile TV uliovunja na vile vitu ulivyoviharibu, na vile na yale mambo uliyoyafanya, je, utayarudisha? Kwa hiyo hasira ni mtego wa shetani. Anataka ukosee. Nia ya shetani kukupa hasira ni kutaka kukosea. Kwa hiyo mwanamke ni lazima uwe mjanja, jitahidi kujionyesha na kuweza kudhibiti hasira. Na nimekuambia dawa mojawapo ya kudhibiti hasira ni kutulia. Kwa hiyo unatakiwa kutulia. Unaona kitu kimekukasirisha, tulia. Unaona kitu hakikuenda sawa, tulia. Unaona mtu hajakutendea sawa, tulia. Unajua kuna wengine akikasirika anaanza kuandika message. Anaandika message kuonyesha ile hasira yake. Mwanamke anamwandikia kama ni mume wake, kama ni jirani, kama ni watoto, kama ni rafiki, kama ni bosi. Anaandika message, anaandika, anaandika, anarusha, anaandika, anarusha, anazipeleka kule. Sasa zile message ulizoziandika ulipokuwa na hasira ni ushahidi, utadumu siku zote yule mtu atakapokuwa akiamua kuzisoma. Kwa hiyo unakuta sasa hivi watu kuna kurekodi message, anarekodi, inaitwa hiyo ya simu, anaongea kwenye simu, anarekodi. Hey, nakwambia mimi sijui vitu gani, sijui vitu gani, anarusha. Oh, sijui nani nani nini, unarusha. Usinifuate fuate, anarusha. Usini sijui nini, anarusha. Anaongea vitu.
Alafu zile message, voice call ile maongezi ya sauti ya kwenye simu yanadumu, yale hauwezi kuyafuta, yatakuwepo na yatakuaibisha siku zote za maisha yako. Kwa hiyo ni lazima uukwepe huo mtego wa shetani wa hasira. Tusome kitabu cha Waefeso. Tusome kitabu cha Mithali, samahani. Kitabu cha Mithali sura ya 22. Nitasoma kitabu cha Mithali sura ile ya 22 mstari wa 24 mpaka wa 25. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usienende na mtu wa ghadhabu nyingi, usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi ya mtego. Hapa Mungu anatuonya kwamba hata tu urafiki na mtu mwenye hasira. Unajua, unaweza kuwa mwanamke una rafiki yako, yaani hapa na hapa ameshakasirika, ameshanuniana, ananuna, mnanuniana wiki mbili tena mnapatana, hapa na hapa ameshakasirika. Huyo hafai, hafai huyo. Mwisho nao utaiga. Biblia inasema usije ukajifunza njia zake, halafu anasema ukajipatia mtego. Kwa hiyo hasira ni mtego. Siku zote mwanamke au mtu yoyote unayenisikiliza na kunitazama katika TV hii ya Sibuka, siku zote unapokuwa na hasira, unapoona kitu cha hasira kinakuja, jua kwamba ni ule mtego wa shetani unakuja, mambo ya kukosesha sasa yanakuja. Kwa hiyo jambo la kwanza na hatua ya kwanza, tulia. Halafu tafakari. Unajua ukitulia unatafakari, hivi nikichukua hatua itanipa faida au hasara? Je, nichukue hatua ya kuelekea upande gani? Ili usije ukachukua hatua ya kuelekea upande mbaya ambao utakuharibia. Kwa hiyo ni lazima upime hasara na faida utakayoipata. Mtu ukiwa na hasira, nimesema unaweza ukafanya kitu chochote. Unajua kuna watu wamekuwa na hasira mpaka amesema mimi naacha kazi. Anaandika barua ya kuacha kazi. Wakati anaandika barua ya kuacha kazi, hana kazi, hana nyumba, wala hajui ataka kwenda. Sasa mimi Mungu atanipa kazi nyingine. Mungu atashughulika na mtu mwenye hasira. Hasira inakupeleka kwenye mtego wa kujitesa. Mtu mwingine, wanawake wengine alipokuwa na hasira akasema naacha kazi, unaona unapata hasara. Mwingine anasema naondoka, hii ndoa mimi imenishinda. Ana hasira, pumzi ya hasira, ile hewa ya hasira imejaa, inamwambia ondoka. Akishaondoka, akifika kule anakokwenda, anagundua tena kule maisha yaendi, anagundua tena watoto wanabaki wanatangatanga, anagundua tena hawezi tena kuwa na amani, anagundua tena hata ibada itakuwa haimfai. Unajua mtu amepata talaka, ametengana na mume wake, ibada nayo haimfai. Anagundua kwamba hata utumishi nao haumfai. Kwa hiyo kabla hujachukua hatua za hasira, pima hasara, cheki faida, nitapata nini kwa uamuzi huu? Kwa hiyo mtu kabla hajachukua hatua atulie. Kwa hiyo unachotakiwa kujua kwamba shetani yuko ndani ya hasira kukuharibia hatima yako. Yuko ndani, yuko pale ndani. Na lazima pia ujue kwamba unapokuwa na hasira huwezi kuwa wa Mungu, kwa sababu hasira sio Roho Mtakatifu. Kuwa na hasira ni kujazwa na nguvu za kishetani na nguvu za kipepo. Kwa hiyo ukiwa na hasira ni umejazwa na nguvu za kipepo, na yule pale sio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukijazwa na nguvu za kipepo utafanya mambo ya kipepo pepo, mambo ya kishetani shetani, kwa sababu hasira sio nguvu za Roho Mtakatifu, ni nguvu za kishetani. Kwa hiyo ni lazima utambue jambo lingine kwamba unapokuwa na hasira hutatenda yaliyo ya Mungu. Unapokuwa na hasira hutampendeza Mungu. Unapokuwa na hasira hutapendeza hata watu, hata wanadamu. Halafu unajua unapokuwa na hasira wakati mwingine watu wanakuona kama akili zako zimepungua, kwa maana wewe ndio umejazwa na ile pumzi, lakini wenzako wako katika hali ya kawaida, wana uwezo wa kukutafakari. Hebu tusome katika kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 19 mpaka wa 20. Kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka wa 20. Nitasoma pale.
Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo kila unapokuwa na hasira, ujue kabisa kwamba pale huwezi kutenda haki ya Mungu. Ukiwa na hasira utafanya mambo ya kishetani shetani tu, mambo ya uharibifu tu, ile mitego ambayo imekupa. Na hapa ninaposoma ule mstari wa 19 anasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema. Unajua wakati mwingine tunakuwa na hasira sisi wanawake, ni mambo ya kusikia. Kwa hiyo pia njia nyingine ya kudhibiti hasira, usipende kusikiliza. Unajua usipende kusikiliza vitu. Unajua kuna wanawake wanapenda kufuatilia, labda anataka afuatilie nyendo za mume wake. Anataka afuatilie nyendo za mume wake. Ukitaka kufuatilia nyendo za mume wako, unatafuta kufa, unatafuta hasira, unatafuta kuharibiwa, unatafuta kuingia kwenye mtego wa kishetani. Usifuatilie nyendo zake, utapata hasira. Halafu ukifuatilia nyendo zake, kwa sababu wewe huendi kule anakokwenda, unategemea watu wakuambie. Watu watakuambia maneno ya kukuumiza. Wengine watakuambia maneno ambayo wanataka uondoke pale, wanaona unafaidi pale, wanataka uondoke. Sasa wewe unaona wale ndio wanakusaidia. Watu wanaokuletea maneno ambayo yatakuharibia mahusiano yako, ama na watoto, ama na mme wako, ama kuhusu kazi yako na bosi wako. Mtu anakuletea maneno, huyo anakuua, huyo sio msaada, huyo anataka uondoke pale uharibikiwe. Mtu anayekuletea maneno ya kukusaidia na kukujenga, huyo ndio rafiki. Huyo mtu akuletee maneno ya kujenga, maneno ya kutengeneza, maneno ya kustamili, maneno ya kuvumilia, maneno ya kunyenyekea, maneno ya kukufundisha mema. Huyo ndiye mtu anayekutakia mema. Lakini mtu anayekuletea maneno ya kukubomoa moyo, ya kukuharibu ndani ya moyo, huyo si mtu mzuri. Kwa hiyo hasira nyingine zinakuja kutokana na maneno tunayosikia. Unakuta mtu amesikia maneno. Akisikia maneno hataki kujua ukweli, wala hataki kujua mazingira ya yale maneno, wala hataki kujua sababu za yale maneno. Huyo mtu anachukua hatua, anaanza kuchukua maamuzi, anaanza kuacha kazi, anaondoka kwenye ndoa yake, anaamua kumtukana mume wake, anaamua kususa kazi, anaamua kufanya vitu vya uharibifu. Lakini ni hasira inayotokana na maneno ya kusikia. Kwa hiyo nipende tu kukushauri katika Kristo Yesu, usipende sana kufuatilia vitu ambavyo hutaweza kuvibeba katika moyo. Kufuatilia vitu, unajua mtu mwingine anafuatilia, labda anafuatilia hata maisha ya jirani yake. Wanawake tuna mambo mengi, wanawake tuna makorombo hizo mengi, wanawake tuna makando kando mengi. Unakuta mwingine tu anaamua mwanamke kufuatilia maisha ya mwanamke mwingine ama maisha ya mtu mwingine, anafuatilia zile nyendo, anafuatilia. Mwisho kule unaenda unajikwaa na unapata hasira. Kwa hiyo usifuatilie vitu ambavyo hutaweza kuvibeba. Kwa hiyo kusikia na kwenyewe kunasababisha hasira. Kwa hiyo ni vizuri mwanamke, ili uweze kudhibiti hasira, chagua pia maneno ya kusikia. Mtu akiwa anakuletea maneno ya kukubomoa, taarifa za mume wako, sijui ana mahawala, taarifa sijui za nini, anakuonea wivu, sijui nani, anakusema, sijui nani. Hayo maneno yote yanakupeleka kwenye hasira kwa sababu ya kusikia. Unajua mimi napenda sana mtu anayekusema bila kukuface, yani hawezi kukuambia moja kwa moja, anapita pembeni kukusema. Yule mtu anakuogopa. Hasa kama Mungu ameweka utiisho kwake akuogope wewe, asikuseme moja kwa moja. Wewe kwa nini unataka kutoa hiyo neema ya Mungu aliyoiweka ya kukuogopa kusema moja kwa moja kwako, unataka ukafuatilie kule? Mwisho unakasirika. Ukikasirika unakuwa hufanyi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hasira yoyote haiwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Yaani ujue tu siku yoyote unapokuwa na hasira, uamuzi wowote utakaouchukua unapokuwa na hasira, Jambo lolote utakalolifanya ukiwa na hasira, neno lolote utakalolifanya ukiwa na hasira, ujue halimpendezi Mungu. Yaani kwa sababu matokeo yake ni kutokumpendeza Mungu. Kwa hiyo mwanamke ni lazima uwe na uwezo wa kudhibiti hasira. Najua mtu mmoja alikuwa anasema anatuambia mahali fulani kwamba ukiwa na hasira usikubali kuongea wala usikubali kuchukua hatua yoyote. Halafu ukiwa na furaha sana na penyewe punguza, kwa sababu unaweza umefurahi, unaahidi sasa mimi hapa nitatoa hiki na kile, mimi nitakuwa naifanya hivi na hivi. Ile furaha ikishatulia, unajikuta vile vitu ulivyovisema wakati una furaha huwezi kuvifanya. Vitu ulivyoahidi wakati una mhemko fulani huwezi kuvifanya. Kwa hiyo unapokuwa katika hali ya uchungu, tulia. Kitu ambacho hukiwezi kukifanya. Lakini pia Mungu anamuonaje mtu mwenye hasira? Unajua Mungu naye anamuonaje mtu mwenye hasira? Kama Mungu anamuonaje mtu mwenye hasira, kwa sababu watu wamefanywa kwa mfano wa Mungu, basi na watu nao kuna namna ambavyo wanamuona mtu mwenye hasira. Hebu tusome kitabu kile cha Wahubiri, cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya 7. Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9 pale nitasoma. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu, mwa wapumbavu. Nisome vizuri pale. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Kwa hiyo Mungu anamuona mtu mwenye hasira mpumbavu, na watu wanamuona hivyo hivyo mtu mwenye hasira mpumbavu. Maana wakati una hasira mtu anafanya kitu chochote kwa sababu hasira haitendi haki ya Mungu, basi mtu anaonekana ni mpumbavu. Sasa mwanamke usikubali kuwa mpumbavu. Unajua pale hata Biblia inasema kwamba kitabu cha Mithali sura 14 mstari wa kwanza pale anasema mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, bali mpumbavu huibomoa. Lakini Biblia Mungu anamuona mwanamke huyu ni mpumbavu. Hebu tuende kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 9 mstari wa 13 pale nisome. Mithali 9:13 pale nisome. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Mwanamke mpumbavu ni mjinga, anasema kazi yake ni kupiga kelele, hajui kitu. Kumbe mwanamke mwenye hasira Mungu anamhesabu kama ni mjinga, ni mpumbavu. Kwa hiyo usikubali kuwa mpumbavu, kuwa na uwezo wa kudhibiti hasira. Kuwa na uwezo wa kudhibiti hasira. Tulia. Tumesema uwezo wa nani, kitu cha kwanza, tulia. Unapoona kitu cha hasira, tulia. Lakini pia tunaona hapa kitu cha pili, usiwe mwepesi wa kusikiliza na kufuatiliza mambo na kuyafuata yale uliyoyasikia. Yale mambo unayoyasikia kabla hayajakuweka hasira, yapime. Halafu pima zile hasira zako kama zitakuletea faida au hasara. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba hasira saa zote ni hasara. Kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 32. Tunapita kwenye maandiko, unajua maandiko ndio yanatuthibitishia kuliko maneno. Tusome pale mstari wa 32. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atakaye mji. Asiye mwepesi wa hasira, anasema huyo ni shujaa, anasema huyo ni mwema kuliko shujaa, mtu anayeweza kuitawala. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa uitawale hasira, uwe na uwezo wa kuitawala. Tawala hasira, dhibiti hasira yako. Unapokuja hasira, tulia, lakini pia usivifuatilize vyanzo vya hasira. Unapokuwa na hasira, usifanye maamuzi. Usitamke matamko unapokuwa na hasira.
Unapokuwa na hasira, usitamke matamko. Hasira inaweza kukufanya uzungumze chochote, ufanye chochote, uamue chochote. Dhibiti hasira yako mwanamke. Dhibiti hasira, uwe na uwezo wa kudhibiti kabisa. Uwezo. Unajua nina mfano mmoja, kuna mwanamke alikuwa anakuwa na hasira. Mume wake alikuwa ni mlevi wa kabila fulani, lakini sitaki kulitaja. Alikuwa ni mlevi, anarudi usiku wa manane, alafu akishalewa, anaporudi nyumbani anaimba nyimbo. Anaimba nyimbo anapokaribia nyumbani. Hasa yule mama akisikia nyimbo anajua amekuja. Kwa hiyo na yeye anaanza kujiandaa, anapandisha hasira sasa pale, anapandisha hasira mpaka anataka kuanguka. Yule mwanaume akimwambia fungua mlango, na yeye anasema sifungui. Yule mwanaume anamwambia mbwa we, uko nje, anamwambia mbwa mwenyewe. Kwa hiyo wanajibizana pale mlangoni, wanajibizana. Mwanaume anaamua wakati mwingine kupiga teke mlango ufunguke, au yeye mwenyewe mwanamke baada ya kujibizana sana anaamua kufungua mlango. Akifungua mlango tu ana hasira pale, wanaanza kujibizana. Yule mwanaume ana hasira na yeye ana hasira, wote wana hasira. Kwa hiyo yule mwanamume anaishia sana anampiga yule mama. Yule mama ameshatolewa meno mawili, kuna wakati mwingine alivunjwa mkono kwa sababu ya hasira. Ana hasira, yule baba anaongea na yeye anaongea, huyu anaongea na yeye anaongea, akavunjwa mkono, wakati mwingine akatolewa meno. Sasa mama yake na yule mwanamke akaona hapa mwanangu atakuja kufa, ni kwa ajili ya hasira. Akamwambia mwanangu, siku moja akamwambia mwanangu, nimekuletea dawa. Dawa hii ukiitumia vizuri itamfanya mume wako asikupige kabisa. Kumbe mama yule ameenda kukata vimti vidogo vidogo, vimti vya kawaida tu vidogo vidogo, akavijaza ndani ya kiberiti. Halafu akamletea akamwambia, ukimsikia tu anaimba kule, halafu wewe unachukua kaka mti unaweka chini ya ulimi, halafu unachukua maji nusu kikombe unajaza mdomoni. Halafu akija wewe unakaa hivyo, haya maji utayameza mume wako akishalala usingizi. Hata kama anakugombeza anafanyaje, wewe usimeza ya maji. Akilala usingizi unameza. Kwa hiyo yule mama akafanya vile siku ya kwanza, kaweka chini ya ulimi, kajaza maji. Yule baba kaja, amegomba pale, yule mama hajibu, anagomba yule baba, mama yule hajibu, kafungua mlango, yule baba anamsemesha, yule mama hajibu, yule baba anamwambia una kiburi sasa, una kiburi. Yule mama hajibu. Basi yule baba ameenda kulala, ameanza kukoroma, yule mama akameza maji, akatupa kimti. Kesho hivyo hivyo, kesho kutwa hivyo hivyo, hivyo hivyo mpaka ukafika mwezi. Mpaka yule baba akabadilika sasa. Akasema hivi huyu mke wangu anajivunia nini? Kwa sababu inawezekana ana wanaume ambao wanakuja hapa, kwa hiyo sasa mimi itanibidi nianze kulinda. Kwa hiyo yule mwanaume badala ya kwenda kwenye pombe, anawahi nyumbani ajue kiburi cha mke wake kiko wapi. Kwa hiyo huyu mama naye akaondoka akaenda kwa mamake, akamwambia mama, mganga uliyeenda kunitafutia dawa, ile dawa inafanya kazi sana, sijapigwa sasa na miezi miwili. Lakini ni nini? Ni hasira. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona unashindwa kudhibiti hasira, tafuta mbinu za kudhibiti hasira. Ukiona unapanda mahasira, tafuta mbinu. Ili nikiwa na hasira nifanyeje? Ninyamaze. Nashindwa kunyamaza nifanyeje? Mwenzako huyu aliweka maji na kijiti ndani ya mdomo, akadhibiti hasira kwa namna ile ambapo aliweza kukaa katika ndoa yake. Ninaamini kabisa ninaongea na wanawake na mtu yeyote anayenisikiliza katika Lindi FM, lakini pia anayenitazama katika Sibuka, hata kama wewe sio mwanamke. Ninaongea na wewe na unajitambua kabisa kwamba una hasira, na unatambua kabisa kwamba hasira hizo zimekuharibia ndoa. Mpaka sasa maelewano kwenye ndoa hayako vizuri kwa sababu ya hasira. Imekuharibia watoto kwa sababu ya hasira, mahusiano na wakwe zako na mawifi zako kwa sababu ya hasira, imeharibu mahusiano na ndugu zako kwa sababu ya hasira, imekuharibia kazi, umefukuzwa, huwezi kufanya mahali popote kwa sababu una hasira. Lakini pia hata kwenye biashara pia nako kule inaweza ikakuharibia mahusiano na wafanyabiashara wenzako, lakini pia hata na wateja wako kwa ajili ya hasira. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo leo Mungu anatukumbusha Uwezo wa kudhibiti hasira. Hebu chukua gharama hiyo ya kudhibiti hasira. Gharamia kunyenyekea, gharamia kunyamaza, gharamia kuvumilia, gharamia kuchukuliana. Halafu tulia ili uweze kupambana na hizo hasira ambazo watu wengi sana zimewaharibia. Lakini pia nataka niseme kwamba shetani yuko ndani ya hasira kukuharibia. Kwa hiyo usimpe nafasi. Usimpe nafasi kabisa. Usikubali kukaa na uchungu moyoni mwako. Usikubali na wala usikubali kumpa nafasi shetani. Hasira usimpe nafasi. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 na 27. Waefeso 4 26 27. Nitasoma pale. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe ibilisi nafasi. Huu mstari unanijenga sana. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Kwa nini anasema muwe na hasira msitende dhambi? Kwa sababu nimekwisha kukuambia kule mwanzo, hakuna mwanadamu asiye na hasira, ila tunatofautiana kwa kiwango cha kudhibiti hasira. Anasema hasira itakuwepo kwa sababu wewe ni binadamu, lakini usitende dhambi. Maana yake ujidhibiti maneno utakayokuwa unasema, uamuzi utakaochukua, hatua utakazofanya, jinsi utakavyoenenda, mwenendo wako. Pale baada ya kuchukua ule ndio inapokuja dhambi. Lakini anasema dawa nyingine, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Jua lisichwe, uchungu bado haujawatoka. Kwa hiyo unatakiwa pia uchungu kuutoa kabla jua halijachwa. Lakini ukishakuwa na hasira, jidhibiti. Jidhibiti. Kwa hiyo hebu tusome tena pale kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 18. Mithali 15:18. Jidhibiti, yani hasira dawa yake ni kudhibiti. Utadhibitije? Ni kukubali kulipa gharama. 15:18 pale. Ni kukubali kulipa gharama. Mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. Unaona, unapoweza kudhibiti hasira unatuliza mashindano, hata kama mashindano yanatokea upande wa pili, lakini wewe kwa kuwa unadhibiti hasira utatuliza yale mashindano. Kwa hiyo hasira ni lazima uzidhibiti. Hasira ni lazima ukubali. Unakuta wakati mwingine una hasira, mtu amekusema labda kitu ambacho hujafanya, labda amekuzulia ama amekuchafua ama amekukosea kwa namna yoyote ile, ni maumivu. Hasira inaletwa na maumivu yanayotokana na upande mwingine. Kwa hiyo mtu mwenye uwezo wa kutuliza yale maumivu, chukua gharama kufanya yale maumivu sio maumivu, ndio utakapoweza. Halafu wakati mwingine unajua unatakiwa umhurumie yule mtu anayesababisha makwazo, kwa sababu hata na yeye angekuwa anamjua Mungu asingefanya makwazo kwa kiasi kile. Kwa hiyo hasira inaweza ikadhibitika ndani ya mtu kulingana na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unavyoweza kudhibiti. Kwa hiyo usikubali kukaa na uchungu moyoni. Moyo usipopona mapepo yanaingia. Kwa hiyo usimpe nafasi ibilisi. Nataka nikwambie kwamba hasira ni mtego kama tulivyosema. Hasira ni mtego, na kwa sababu ni mtego na kwa sababu ni kazi ya shetani, unapokasirika utakachofanya, nimekwambia pale, sio mambo ya Roho Mtakatifu. Utakachofanya pale ni mambo ya kishetani, mambo ya kimapepo. Kwa hiyo moyo uliojaa hasira ni moyo uliojaa mapepo. Moyo uliojaa mapepo, watumishi wa shetani. Mapepo unajua ni watumishi wa shetani. Wanakuamulia sasa ufanye kinyume na mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo kataa kuwa na moyo uliojaa mapepo. Sisi wanawake, unajua tuna mambo mengi. Unajua hata watoto tunapokaa nao, watoto ni wazuri, watoto tunawapenda, lakini watoto wanakera, watoto wanauzi, watoto ni wasumbufu, watoto wakati mwingine hawasikii, wakati mwingine watoto wanauzi. Kwa hiyo unakuta sisi wanawake tunakaa na watoto muda mrefu. Kwa hiyo wakati mwingine uharibifu wa watoto wetu inategemeana na jinsi ambavyo tulivyokuwa tunaachilia hasira zetu. Kwa hiyo uwe na uwezo wa kudhibiti hasira. Alafu wakati mwingine tunaishi hata katika ndoa, inawezekana unakwazika na inawezekana unapata makwazo kama mwanamke au mtu yeyote yule kutoka kwa mume wako au kwa mke wako. Uwe na uwezo wa kudhibiti zile hasira. Kwa hiyo nataka niseme hasira inafungua mlango wa ibilisi kuingia, mapepo kuingia, uharibifu kuingia, magonjwa kuingia, kulipa kisasi kuingia, chuki kuingia. Ni hasira. Ni hasira inasababisha, inakuletea uchungu, na inakufanya ulipe kisasi. Hasira inakufanya ukasirike. Hasira inakuondolea kibali. Hasira inakuondolea nafasi yako kwa Mungu. Unajua nimekuambia hasira ni mlango wa shetani. Hebu tuangalie pale katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Unajua unapokuwa na hasira inakuingizia chuki, inakuingizia uharibifu. Kwa hiyo tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Nitasoma pale. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye anamchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imepofusha macho. Na kuambia kwamba hasira inaleta chuki, ni mlango wa shetani, inaleta chuki. Sasa hapa Biblia inasema yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye anamchukia ndugu yake yuko gizani. Kwa hiyo hasira inakutenga na Mungu, kwa sababu hasira inaleta chuki na inakufanya uwe gizani. Kwa hiyo hasira si kitu cha kukiendekeza. Hasira ni fimbo ya shetani. Hasira ni mtego wa shetani. Kwa hiyo kama unaweza kupambana, kitu cha kwanza ambacho unaweza kupambana nacho ni kukataa hiyo roho ya hasira. Unajua roho ya hasira unaweza ukaikataa. Unajua watu wanapenda kukataa kitu katika maombi, lakini unajua ukiomba maombi yoyote ni lazima uyaatamie. Sasa kwa mfano una roho ya hasira, una hasira, na unajua ukiwa na hasira unajijua kabisa, na unaweza ukawaambia watu mimi nina hasira. Na sisi wamama hasira zimetuharibia, narudia kila wakati, hasira zimetuharibia ndoa. Mme wako alikuwa mbaya, alikuwa sio mbaya kama hivyo alivyo, lakini unavyozidisha hasira anazidi kuharibika. Watoto wako walikuwa sio wabaya kama hivyo, lakini unavyozidisha hasira wanaharibika watoto. Unakuta hata watoto hawakuelewi nyumbani, hawamuelewi mama. Hasira imekupambanisha na majirani. Unakuta kuna wamama wengine maji tu yakimwagikia upande wake au tu maganda fulani yamekuja kwa, anatoka ana hasira, anaenda kugombana kule kwa jirani. Unajikuta mwanamke mwenzangu umegombana na majirani kwa sababu ya hasira, unaachilia hasira. Hasira ni kukubali kuepukana na hasira ni kuingia gharama, kukubali kupoteza kile kitu ambacho ulikitarajia, kuvumilia, kuchukulia, kutulia, kunyamaza. Unajua hasira inajidhihirisha katika maneno. Maneno, ukiongea maneno mengi, hasira inajidhihirisha upumbavu wa mtu, hasira itadhihirisha tabia yako, hasira itakutoa katika nafasi uliyokuwa nayo. Unajua kabla hujakuwa na hasira, watu walikuweka labda grade ya juu sana, lakini walipokuja kuona hasira zako, ni yule mama anayevunja magari, ni yule mama anayetukana majirani, ni yule mama anayezira, ni yule mama anayepiga makelele akikasirika. Thamani yako imeshuka. Hata kwa mume wako imeshuka, kwa majirani imeshuka, kazini imeshuka, mtaani imeshuka. Hasira ni mtego wa shetani wa kukuaibisha. Kwa hiyo Tunaona pale katika pia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 15 pale nitasoma. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nimekwambia hasira inaleta chuki, inaleta kuchukia hasira. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kila amchukiaye ndugu yake ni nini? Ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Hasira inaleta chuki. Unasikia mtu amekusema vibaya, unamchukia yule. Unamsikia mtu sijui amekuibia, unamsikia sijui mtu amekufanyaje, mtu amemchukua mme wako, labda anaenda na mme wako, unaanza kumchukia. Lakini Biblia inasema hapa mstari huu wa 15, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kwa hiyo sasa, kumbe mtu mwenye hasira anahesabika kwa Mungu kama muuaji. Sasa hasira kumbe inatutenga mbali na Mungu. Na ndio maana wamama ama wanawake hata tunapoomba kwenye maombi, unajua wanawake wanapenda imani, na wanawake ndio wengi kanisani, wanawake ndio wanakuwa wengi hata kwenye maombi, wanawake ndio hata wanajitahidi kwenye huduma. Lakini tunapofanya huduma wakati tumebeba ile roho inaitwa hasira, anasema haumo nuruni kabisa, na Mungu anakuona tu kwamba we ni muuaji. Sasa zile huduma unazofanya na yale maombi unayoyafanya hayasikilizwi mahali popote, na unajikuta hata nafasi kwa mume wako unakuwa huna, kwa sababu hasira imekuvaa. Kwa hiyo hasira ni mtego wa shetani, lakini pia hasira zinaleta magonjwa, mlango wa mapepo. Hasira ni mlango wa mapepo. Jitahidi sana kudhibiti hasira, lakini muombe Mungu akuondolee roho ya hasira, halafu we mwenyewe ikatae roho ya hasira kwa matendo. Maana hasira mwanamke imekuharibia mpaka sasa huna amani kwenye ndoa yako pale, huna amani katika jambo lolote. Ni nini? Ni hasira. Hebu tusome kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Tutapita kwenye maandiko mengi ili kujithibitisha kwamba hasira, kumbe nikiwa na hasira ni hasara yangu mwenyewe. Ukiwa na hasira, mama yangu au mtu yote unayenisikiliza na kunitazama kwenye TV hapo, hasira unapokuwa nayo, hata ukiwa mwanaume, hasira ni hasara yako mwenyewe. Hasira ni uharibifu wako mwenyewe. Hasira ni mtego wa shetani. Ukiwa na hasira unanaswa katika mtego wa shetani. Na kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuchinja. Kwa hiyo kazi yake shetani, anakuweka hasira kukuharibia mambo yako ya mbele. Anaweka hasira aharibu kazi yako, ndoa yako, watoto wako. Kwa hiyo hebu tusome pale mstari wa 15. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Kwa hiyo nimesema hasira inaleta chuki. Kwa hiyo ina maana ukiwa na hasira manake utamchukia fulani na utamchukia fulani na utamchukia fulani, una hasira nao. Sasa Mungu anasema magonjwa ya wale watu unaowachukia yanakuja kwako. Na ndio maana unakuta mtu mwenye hasira mara mabipi, mara kitu gani, mara ana mavidonda, mara mavitu gani. Yaani kumbe ni ule uharibifu wa wale anaowachukia unaenda kule. Kwa hiyo kumbe hasira ni uangamivu wako mwenyewe. Hasira ni kujipoteza mwenyewe. Twende hapa tuongeze andiko lingine, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 20 na wa 21. Nitasoma pale 20 na 21. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hajamuona. Na kuambia hasira zinasababisha tusiwapende watu. Hasira zinasababisha chuki, tunaanza kuwachukia watu wengine. Sasa Biblia inasema kwamba kama unaweza kumchukia mtu unayemuona, huwezi kumpenda Mungu usiyemuona. Kwa hiyo hasira ni mlango wa mapepo. Mimi nasema hasira ni mtego. Kwa hiyo wanawake, ili tuweze kukaa vizuri kwenye familia zetu na ndoa zetu zikae vizuri na watoto, Dhibiti hasira. Dhibiti hasira ni mlango wa shetani. Na ikiwezekana ingia kwenye maombi. Mungu, naomba unisaidie hasira ziondoke. Nipiganie hasira ziondoke. Halafu chukua hatua ya kukataa hasira. Mkatae shetani na kazi zake. Mkatae shetani na kazi zake. Kwamba sitaki hasira, nakataa hasira. Fanya maombi ya kivita ya kukataa hasira. Namba 3, atamia sasa hayo maombi yako uliyomwomba Mungu akuondolee hasira, ulivyozing'oa hasira kwa jina la Yesu Kristo kwenye moyo wako. Sasa atamia maombi yako kwa kufanya yale sasa ambayo yanathibitisha kwamba wewe huna hasira. Kwa hiyo jambo la kwanza unatakiwa tena pale usilipize, usiwe na roho ya kulipiza. Acha kulipiza. Acha kulipiza. Unajua hata kuongea maneno ya hasira yale, kujibizana na mtu ni kulipiza. Kwa hiyo tusome kitabu cha Warumi sura ya 12 pale. Kaa, atamia maombi yako. Umeshaomba Mungu akusaidie. Atamia hayo maombi yako. Naenda pale 12, 17, 21. 12 nasoma sasa 17 mpaka 21. Kitabu cha Warumi sura ya 12, 17 mpaka 21. Msilipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali una hasira. Atamia sasa. Atamia maombi yako kwa kufanya kama neno linavyosema, usiwe mtu wa kisasi, usilipe kisasi. Anasema adui yako mpende. Kwa hiyo yule mtu aliyekusema vibaya mpende. Mtu aliyekufanyia vibaya mpende. Unajua kuna wanawake wengine ana hasira na mume wake, labda ametoka nje ya ndoa. Sasa alafu ni muombaji, anasema anamuombea mume wangu akae vizuri, asiwe na wanawake nje. Jambo la kwanza msamehe, halafu mpende. Halafu anasema adui yako mpende, mpe maji akiwa na kiu, mpe chakula akiwa na njaa, mvishe akiwa uchi. Maana yake sasa hata unapokuwa na hasira, mtendee mema mume wako kwanza pale ndani. Pika chakula vizuri, mpe yanayomstahili, ongea naye vizuri, acha kununa, acha kufoka, acha kumkaripia. Umtendee mema ili uatamie yale maombi yako ya kuzalie yaliyo mema. Lakini dawa kubwa ya hasira ni kusamehe. Ili usije ukazaliwa uchungu ndani ya moyo wako na shina la uchungu likachipuka ndani yako. Kwa hiyo dawa ya uchungu ni kusamehe. Kwa hiyo lazima usamehe pale, kutafuta kuwa na amani na watu wote kwa bidii. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 mpaka wa 15. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Unajua hasira, ukiwa na hasira utaambukiza na wengine, utaambukiza na wengine, unashangaa sasa hasira imeenda paka imeenda, kwa sababu tayari pale shina la uchungu limechipuka. Kwa hiyo dawa kubwa, nasema tena narudia, ni kusamehe. Sasa unajua kuna watu ambao wamekukwaza, lakini yeye hajui kama amekukwaza. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa uende kwa ndugu yako, mwambie ndugu yangu, mbona umefanya hivi? Akikubali umempata ndugu yako. Asipokubali, tafuta na mtu mwingine, naomba ukaongee na yule, mbona ananifanyia hivi? Akikubali umempata. Ikishindikana, liambie kanisa, maana yake nenda kwa mchungaji. Hebu tusome hii Mathayo hapa kwa ajili ya muda wangu, twende haraka haraka pale. Mathayo sura ya 18 mstari wa 15 na wa 17 pale nitasoma. Ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu.
Akikusikia umempata nduguyo. Kwa hiyo ina maana pale unatakiwa uende kwa ndugu yako. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Alafu anakuja pale, na asipowasikiliza wao liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Yaani wewe kazi yako ni kuchukua hatua. Una hasira, mtu amekukasirisha, mwendee tu ndugu yako. Nimekwambia kwanza tulia. Ukishatulia sasa una tafakari njia ipi ni njema ya kutengeneza hili jambo, nifanye nini na nifanye kwa namna gani. Umetulia. Kwa hiyo hata unapomwendea ndugu yako kumuuliza, sio kwenda kumsuta na kwenda kugombana. Umeenda kwa amani, ndugu yangu, naona kama hili hapa mimi limenikwaza. Unaona haelewi, kwa amani unamtafuta mtu mwingine mnaenda naye. Haelewi, kwa amani, basi mwambie ni mchungaji. Na hata kwa mchungaji asipoelewa, huyo tumchukulie tu ni sawasawa na mtu ambaye hamjui Mungu. Unajua mtu ambaye hamjui Mungu hana kosa lolote ambalo analifanya kwako wewe, kwa sababu yeye bado hamjui Mungu. Kwa hiyo usimhukumu kama mtu anayemjua Mungu. Kwa hiyo tuchukuliane kwa upole. Unajua shida inakuja sisi wanawake, unaposikia mtu amekufanyia una hasira, unamwendea ukiwa na hasira, na utaongea naye ukiwa na hasira, na utapambana naye ukiwa na hasira, pale halitatokea jambo jema. Hata katika ndoa zetu, mwenzako amekukosea, tulia. Ukishatulia ule upepo wa hasira, nimesema ukishuka, ongea naye. Na ninakushukuru sana kwa muda wako na jinsi ambavyo tumekuwa pamoja katika kipindi chetu kizuri. Naamini kwamba umepata kitu na naamini kwamba Mungu atakusaidia. Na ni maombi yangu kwa Mungu kwamba Mungu akusaidie wewe, anisaidie na mimi, ili wote tuweze kufikia ile mede ya dhahabu ambayo Mungu ametuwekea. Na nipende kukukaribisha uendelee kutazama tena vipindi vyetu vizuri katika TV yetu ya Sibuka. Vipindi viko vingi, vina mambo mengi mazuri, lakini kipindi kama hiki tena cha wanawake kinakuwa hewani kila siku ya Alhamisi saa 11:30 mpaka saa 12:30, lakini marudio yake yanakuwa siku ya Jumamosi saa 7:30 mpaka saa 8:30. Usiache kukaa katika TV yako ukasikiliza mambo mazuri katika TV ya Sibuka. Basi tuombe Mungu ili tumshukuru Mungu kwa ajili ya somo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante Mungu kwa ajili ya wema wako. Umekuwa pamoja nasi kupitia Roho wako Mtakatifu katika somo hili. Baba, ni maombi yangu kwamba umjalie mtazamaji na msikilizaji wangu aweze kutambua nafasi ya hasira katika moyo wake na kuikataa, na kwamba hasira haifanyi jambo jema. Baba, naomba uachilie neema yako wa uwezesho kwa ajili ya kila mmoja, ili kila mtu aweze kutambua na kila mtu aweze kutengeneza. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Preview, preview.
EAGT. Sibuka TV.